Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ningetaka kunena neno moja mahali hapa. Ninajua ya kwamba Mungu atakuwezesha kuelewa na atakupa ufunuo wa kujua haya maandiko, kwa sababu ni maandiko mazuri ya Mungu ambayo yalinenwa kwa ajili yetu, kwa kuwa Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Na kwa sababu alikufa msalabani, kuna maneno mengi aliyotunenea ili tukae na tuishi kulingana na mapenzi yake, ili tumtazamie mwenyewe kama Bwana wetu na Mungu wetu. Na haya maneno ni kuhusu neema ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu neno lasema ya kwamba neema ya Mungu ndiyo inayotuokoa na neema ya Mungu iko kwa kila mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo neema ya Mungu ni ya kutuvuta kwa wokovu, na ndivyo neno la Mungu linasema ya kwamba katika kitabu cha Tito 2 kuanzia mstari wa 11, Tito 2 kuanzia mstari wa 11, neno linasema ya kwamba maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utawa katika ulimwengu huu wa sasa. Hivyo ndivyo neno la Mungu linavyotunenea ya kwamba neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Kwa hivyo neema ya Mungu ni kutuvuta, inatuvuta. Wengi husema ya kwamba twaishi kwa neema, na ni vyema na ni vizuri tunaishi kwa sababu ya neema ya Mungu, lakini neema ya Mungu ni mwalimu wa kutuvuta, wa kutufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Ni kweli unaishi kwa neema, lakini je, neema ya Mungu inakufunza nini? Kwa kuwa tumesikia neema ya Mungu inatufunza kukataa ubaya na tamaa ya kidunia. Hivyo ndivyo neno la Mungu linavyosema. Kwa hivyo mtu wa Mungu, mahali tu uko, kwa sababu wengi wanafanya dhambi, wanatenda dhambi, na ukiwauliza wanasema twaishi kwa neema. Ni kweli kama unaendelea na dhambi, unatenda vile unavyotenda, unaishi kwa neema, lakini neema ya Mungu inakuvuta kwa wokovu wa Mungu. Wakaa kwa neema ya Mungu, nayo neema ya Mungu inakuvuta ili ikulete kwa wokovu wa Mungu, kwa wokovu wa Mungu. Tukienda katika neno la Mungu katika kitabu cha Petro wa kwanza, Petro wa kwanza, Petro wa kwanza 3 kuanzia mstari wa 20.
Damu ya Yesu.
Petro wa kwanza 3 kuanzia mstari wa 20. Watu wasiotii hapo zamani uvumilivu wa Mungu alipokuwa akingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yaani watu wanane waliokoka maji. Hivyo ndivyo neno la Mungu linasema ya kwamba uvumilivu wa Mungu, ya kwamba neema ya Mungu imekaa juu yetu, kwa maana Mungu anatuvumilia. We ukiwa pale unapotembea, unapokaa, ukiwa mwenye dhambi na matendo yako haiandamani na neno la Mungu, uvumilivu wa Mungu uko juu yako, kwa sababu neema ya Mungu ilikuja ili tuvute kwa wokovu, ili tuvute kwa wokovu. Na hivyo ndivyo neno limetunenea ya kwamba kizazi cha Nuhu Mungu alikuwa anakivumilia, Mungu alikuwa anawavumilia, Mungu alikuwa anawavumilia ili neema yake iwaokoe, lakini walikataa na walipinga. Hivyo ndivyo Sodoma na Gomora, Mungu aliwavumilia kwa muda mwingi, aliwavumilia, waliendelea na dhambi, waliendelea na dhambi, lakini siku ilifika ambayo Mungu hakuwavumilia tena, na neema iliondoka kwao. Neema ikiondoka kwako, ndugu yangu, dada yangu, hakuna wa kukuponya. Neema ikiondoka kwako, ndugu yangu, dada yangu, hakuna mwingine wa kukuponya. Ni vyema kujua neema ya Mungu iko juu yetu ikituvuta kwa wokovu, maana hivyo ndivyo neno limesema.